Baba wa rehema, kwa jina la Yesu, asante kwa wakati huu ambao Bwana ninataka nilisome neno lako na ninakuomba ukapate kulitoa na nguvu zako ili limsaidie yule anayelisikiza na kumtazama. Asante Bwana kwa kuwa pamoja nami utatenda hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo nami nimeomba na kuamini. Amen. Sema amen. Karibu. Jina langu naitwa Mchungaji Patrick Mwazonga, niko hapa Kayoleni. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Luka 12 hapo 4. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nawaonya mtakaye muogopa, muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Bwana akubariki. Wakati mwingi mpendwa, shetani hucheza tu na akili ya mtu, na msimamo wa huyu pepo huwa anatisha mtu kuhusu habari ya kifo, kifo, kifo. Lakini leo nataka nikusimamishe sawasawa, kwa sababu huu ndio mpango wa pepo ambao hutisha watu mpaka wakati mwingine wakaacha wokovu kwa haraka kwa sababu ya kuwatisha kuhusu habari ya utakufa, utakufa, utakufa. Mpendwa, ni ujue utokako na pia ujue uendako. Wewe uliyeokoka umetoka mautini, sasa uko uzimani. Sasa hichi kifo shetani ambacho huwa anakunong'onezea mara kwa mara kisikutishe. Huyu shetani wakati mwingi hugusa mwili wa mtu akaumwa, huleta shida, na shida akizileta yeye huwa anatupa mawazo ya mtu katika hali ya kumwambia utakufa, utakufa. Unaona hivyo unavyoumwa, utakufa. Unaona hivyo, utakufa. Hii neno utakufa, mpendwa, lisikutishe hata kidogo. Muokofu hafi, ujapokufa unakuwa mzima milele na milele. Pepo kazi yake yeye hujia katika akili yako ili akwambie utakufa, licha wewe mwenyewe hata hukuonyesha katika mtoto wako ama jamii yako kwamba unaona yule anaumwa yule atakufa. Usifike kiwango cha kunong'onezewa na pepo kwamba mtoto wako atakufa yule. Msiwaogope hawa wanaoua mwili, wasiweze kuwa na roho, bali muogopeni yule ambaye ana mamlaka. Muogopeni huyu tu anaye uwezo wa kukufisha kisha akutupa jehanamu. Lakini hawa wengine ambao ni wa mwili huu msiwaogope, wanaweza wakawa mwili huu lakini hawana uwezo tena. Tusiogope kufa hichi kifo cha hapa duniani. Mapepo, wachawi, maabuda, hawa usiwaogope hata kidogo. Simama, wacha ugue, wacha usikie maumivu, wacha uteswe, lakini usijaribu kuondoka katika kwenye wokovu kwa sababu ya kuona mwili umeguswa ama shetani anakutisha kwa ajili ya ati utakufa. Meshach, Shadraka, Abednego walitishwa kufa. Danieli akatishwa hivyo hivyo kifo. Kwa hivyo hawa ni mfano wa kuwa walimkomesha Ibilisi, maana walisimama msimamo wa kuwa sisi tunamjua Mungu wetu, tunajua tuendako. Simama huu msimamo, isifike wakati mwili umeguswa na sikia kuumia ukaanza kutapatapa kwamba haya basi nipelekeni kule kwa huyo mganga. Huo si msimamo wa kumkomesha pepo, lakini mkomeshe pepo ukisema wacha nife na nikifa nikamwone Bwana. Huu ni msimamo wa kumkomesha pepo. Ukisimama hivyo mpendwa, imekwisha. Pepo akikutazama akiona wewe kugusiki kwa hapo, anakuacha, atafuta mahali kwingine aende, na wewe unakuwa salama. Mungu akubariki vile ambavyo utasimama katika msimamo huu wa kutoogopa hawa wawezao kuua mwili wasiweze na kuua roho, lakini muogopeni huyu Mungu ambaye anaweza kuua mwili pia apeleke mtu jehanamu. Huyu ndio wa kuogopewa, maana sisi lengo letu ni kuishi na Mungu milele na milele. Ubarikiwe na Bwana unapofanya hivyo, unaposimama msimamo huo, na Mungu atakutendea makuu. Unapofanya hivyo, makuu yalitendeka kwa kina Shadrach, kwa kina Daniel. Mungu akubariki mpendwa, tunapokutana tena wakati mwingine takupasha habari zingine, maana Mungu pamoja nasi sote. Bwana akubariki. Hili neno la Mungu mpendwa li hai.
Barikiwa na Bwana. Mimi jina langu umelisikia, njoo tushauriane kama kuna matatizo. Bwana kutendee mema. Asante kwa kunisikiliza na kunifuatiliza. Mungu akubariki.